Ngorongoro ndiyo sehemu ambayo inatunza historia ya wanadamu wote, wanadamu wote duniani na wanadamu wote kama tulivyoambiwa wanaotembea kwa miguu miwili. Imekwisha elezwa na haifahamiki sana. Kwa hiyo kupitia kwenu na wadau wengine tunaizungumza hii kwa fahari kubwa sana, kwa sababu tunafahamu kwamba kuwa mwanzo wa maisha ya binadamu kuna maana kubwa sana.
Ningependa kutoa dhana fupi kuhusu Karibu Nyumbani ambayo kwa namna yake iko Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Takriban miaka milioni 3,600,000 iliyopita, Zamadamu maarufu sana barani Afrika na ulimwenguni kote alitembea kwa miguu miwili ndani ya eneo la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Zamadamu huyu anajulikana kitaalamu kama Australopithecus afarensis. Zamadamu huyu ana umuhimu wake kwa sababu mwaka ujao 2027 itafanyika mashindano ya AFCON, na kwa sababu ni kwa mara ya kwanza hapa Tanzania na kwa mara ya kwanza Zamadamu alitembea kwa miguu miwili eneo la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, basi sisi tunachukua nafasi hii kuelezea ulimwengu na mataifa yote ya Afrika kuhusu umuhimu wa huyu Zamadamu. Zamadamu huyu anatutambulisha kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo timu zitakavyokuwa zinacheza, basi na wageni watakaokuja wote wakielekea Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, basi watakuwa wanamwenzi huyu na kuitangaza nchi yetu, kuendelea kuitangaza kimataifa na kitaifa.
Tunaposema Ngorongoro karibu nyumbani, maana yake ni kwamba tuna uhakika wa ile historia ya kwanza ya binadamu wa kale kupatikana kuanzia binadamu wa kwanza mpaka sisi hapa tulipo, kama ambavyo Ladislaus ameweza kuelezea. Nadhani kila mmoja wetu sasa amefahamu dhana hii ya karibu nyumbani, akiwepo ndugu yetu Shomary Kapombe ambaye siku ya leo tunaye hapa, kwamba tunapozungumzia historia ya binadamu kutembea kwa miguu miwili, basi binadamu huyo historia ya Ngorongoro inamweka wazi kabisa kama tutaisoma vizuri.
Nimefurahi kwanza kuwa hapa na nimefurahi sana kuwa na ndugu zangu wa hifadhi ya Ngorongoro katika tukio hili kubwa la kuweza kuwakaribisha watu wote duniani kuweza kuja ndani ya hifadhi yetu ya Ngorongoro. Na kama mnavyojua kwamba na ushahidi upo wa historia yetu kwamba binadamu wa kwanza amejulikana na ametambulika katika hifadhi ya Ngorongoro, na nyayo zake zimepatikana pale, na kama mnavyojua alianza kutembea kwa miguu miwili, na mimi kama mchezaji natumia miguu miwili, kwa hiyo na imani kwamba mpira ulianzia pale. Kwa tukio hili Na waomba wachezaji na wanamichezo wote kuweza kukaribia au kufanya mapumziko yao katika hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu kuna vitu vingi vya kwenda kujifunza na vile vile kuna vitu vingi vya kwenda kuenjoy. Kwa hiyo namuomba kamishna, mimi nitakuwa mtu wa kwanza katika mapumziko haya na familia yangu kuweza kufika pale Ngorongoro. Asanteni sana.